Sisi baba wa Kikristo tuna tofauti gani na baba au wanaume wasiokuwa Wakristo? Tofauti yetu ni nini? Tunaiona tofauti? Ubaba wetu una tofauti gani au una tafsiri gani mpya? Yaani nilipoamua kuwa Mkristo tu au sasa mimi najua ni Mkristo, kuna tafsiri gani mpya inayoipata mimi kwangu kama baba? Tunaleta jambo gani jipya kuhusu nafasi ya baba katika familia, katika kanisa na katika jamii? Je, neno la Mungu linaleta mwanga gani kwetu kuhusu tafsiri yetu kama baba au mwanaume? Je, kuna changamoto gani ambazo baba wa leo anakutana nazo, changamoto ambazo zinamfanya ajitambue kuwa tofauti na baba wa zamani? Sasa ninauliza maswali hayo kwa sababu Wakristo wapya wa kwanza katika hii Biblia ukisoma walitakiwa kuambiwa tofauti ya maisha yao kabla na baada ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hata sinodi ya kwanza ilikuwa inaliweka jambo hili sawa. Ninyi Wakristo zamani katika upagani mlishiriki mambo haya, sasa katika Ukristo msishiriki mambo haya. Sisi Wakristo wa leo na kipekee baba wa Kikristo au tuliomwamini Bwana Yesu, lazima tujue ina maana gani kwetu kufanyika kiumbe kipya katika Kristo. Sababu tukiwa Wakristo tumefanyika kiumbe kipya. Upya wetu tunauelezaje? Na Paulo ndio anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 kifungu cha 17, anasema ndani ya Kristo sisi ni viumbe vipya. Sasa upya ule tunauelezaje? Yaani tumewahi kutuliza akili tukasema sasa mimi ni Mkristo, nimekuwa kiumbe kipya. Neno upya lina maana gani? Mila na desturi zinachukua nafasi gani kwako sasa kama baba wa Kikristo linapokuja swala la nafasi ya mume na nafasi ya mke katika jamii yako? Lazima tuonyeshe tofauti yetu katika kuwa baba anayemjua Mungu na yule baba asiyemjua Mungu. Lazima tofauti iwepo. Sasa nasema kanisa likiwa aminifu katika kufundisha neno la Mungu litainua akina baba, akina mama, vijana, watoto na wazee kutambua maana ya uwepo wao katika kanisa na popote Mungu alipowaweka kuishi na kuitumikia. Lazima kuwepo na matokeo chanya kwetu kufuatia kulisikia neno la Mungu. Ni kuwakuza wawe watu wazima kiroho ili waweze kupambanua tofauti ya wao walivyokuwa zamani na kwa kusudi gani? Tupo kusali tu au tunafikiri Mungu ana utume fulani kwetu sisi kwa ajili ya wanaume? Mungu ana kitu gani na sisi? Ni kuingia kwenye benchi la kule ulikokaa na kukaa na kusikiliza mchungaji anamaliza mambo yake kule mbele, maana ndio kazi ameajiriwa. Alafu kishamsikiliza unatoka kule nje, unapata nafasi ya kumchambua na kumweleza. Basi kazi yako ni nini kama mwanaume katika kanisa? Kwa sababu wamama wamejielewa kazi zao mpaka wameunda ushirika wa mama wa Kikristo, na sisi tunaona kama wanapoteza poteza muda, lakini mambo mengine ambayo wamefanya wamama ni mambo lazima ya kututia aibu sisi wanaume. Mungu ana utume kwa ajili yako. Duniani kuna wanaume wamefanya mambo makubwa sana hapa duniani, makubwa sana, ni wanaume. Wewe unaona Mungu amekuita ufanye jambo gani moja tu katika maisha yako katika kanisa? Moja tu. Kwa nini wanawake wafanye mambo makubwa duniani na si wanaume? Kazi unayofanya kule ulikoajiriwa iwe na lengo. Na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, ajira yako kama mwanaume, sasa tunaanza kusema sio kwa ajili ya mshahara tu. Hiyo itakuwa ni ufinyu mkubwa sana. Iwe ni ajira ya biashara, iwe ni shughuli zako binafsi, haiko kwa ajili ya kupata fedha na kuzileta ndani ya nyumba kwa mahitaji ya tumbo ama ya mwili wako. Lazima kazi iwe na matokeo makubwa zaidi Ya mshahara. Lazima kazi yako wewe ufike mahali usikie sababu ya kuwako duniani. Uone sababu yangu mimi kutembea na kufanya kazi. Huu mshahara huu ni kitu kidogo katika mapato ya kazi yako. Lazima kuweko na kitu kingine kikubwa zaidi ya mshahara wako. Maisha ya watu wengine yakiguswa, mambo mengine yakifanyika yanayogusa maisha ya watu wengine, hiyo imekuja kuwa maana kubwa kuliko mshahara wako. Kama ni mwalimu, kama ni daktari, kama ni mwanasheria, isiishie tu pale unapoenda kufanya kazi. Lakini je, kazi yako inaweza kufanyika nuru katika ulimwengu? Hata watu wengine wakaona faida ya kuwa na wewe duniani, sio familia yako tu. Ndio maana nauliza swali, wewe mwanaume uliumbwa mwanaume kwa sababu gani? Sasa naomba nitaje changamoto chache, changamoto ambazo zinawakuta wanaume. Na mimi ninapozitaja hizi, nyingine na mimi nimezipitia, yaani zimenikuta. Ya kwanza, changamoto kubwa sana inayowapata wanaume leo ni mabadiliko ya nyakati. Mabadiliko ya nyakati. Mabadiliko haya ya nyakati yamegusa maeneo ambayo yalimpa baba utambulisho wake, identity wanaita. Ukifika mahali wanakuambia tupe kitambulisho chako, wewe unatambuliwa kama nani? Sasa mabadiliko ya nyakati yamegusa maeneo yale yaliyokuwa yanampa utambulisho mwanaume kujielewa yeye ni nani. Mabadiliko ya nyakati yamegusa eneo hilo. Mwanaume alijenga hisia ya kwamba yeye ni juu ya mwanamke, na hata mtoto mdogo aliaminishwa jambo hilo kwamba mwanaume yuko juu ya mwanamke, yaani katika maana ya thamani yake na vitu vingine. Kuna meli moja inaitwa Titanic katika historia iliwahi kuzama. Sasa mimi sitaki kuisema sana hiyo meli, lakini nataka kusema tukio moja tu ndani ya ile meli. Ile meli ilipozama, kawaida katika meli inapoanza kupata msukosuko na kama inazama, wanaotakiwa kuokolewa ni wanawake na watoto. Halafu ndipo wanaume wataokolewa. Huko Ukraine juzi, wakati wa vita vya Putin na yule bwana wa Ukraine, walisema wanawake wote na watoto wanaruhusiwa kutoka, lakini wanaume wabaki. Nadhani mlisikia. Sasa kwenye ile meli walipokuwa wanazama, wanawake wakaanza kutolewa na watoto. Lakini mvulana mmoja mdogo alikataa na kusema yeye hawezi kutoka. Maana akasema, mbona mimi nimevaa suruali sawa sawa na baba? Kwa hiyo akang'ang'ania kuwa baba yake sana, asitake kuhesabiwa pamoja na wanawake na watoto wengine. Akasema mimi ni mwanaume bwana. Hiyo hebu niache hiyo hivyo hivyo. Nimesema mabadiliko ya nyakati au utandawazi, sisi tunasema yamegusa maeneo ya